Hii maneno ya Ruto kumaliza chama kubwa kama ODM hatutaki. We would like ODM to remain a strong political party. Raila Odinga, with all his challenges, we must give him credit. He created, sustained a strong political party called ODM for over 20 years. And that party, for the longest, stood with the people of Kenya na kutetea Wakenya. Huyu William Ruto nikiwa na yeye, akiwa deputy yake, akaniambia he cannot allow ODM to stand, ataimaliza. Si ndio? Si leo niseme? Si leo niseme? Akasema atamaliza ODM. Akaenda akatafuta Raila. Na nikauliza yeye because I could not understand what he was up to. Nikamuuliza, wewe ulisema hii Raila ndio shida ya Kenya. Ulisema hii mzee ni mganga. Ulisema ni mtu ya kungoa leri. Umesema Kenya hawezi endelea akiweko. Imekuwaje umemtafuta? Akaniambia, sikia Riggy G, wewe uelewi maneno. Inafikanga wakati unatafuta adui yako ndio umalize yeye na watu yake. So wacha nileta hii mzee karibu, nimchanganye, nimsaidie aende AU, akiondoka nimalize ODM. Akaleta Raila, akapatia viti nini, akamleta namna hiyo namna hiyo. Kwa bahati mbaya Raila akapumzika. Huyu Raila ameingia pale, amegawa ODM. Wale watu ya pwani amemaliza. Wabunge wote ya ODM amewachukua. Ameenda Western amewachukua. He has reduced ODM to be a Luo party. And that is what he wanted. Sasa within the Luo party ambayo imebaki, ameweka Raymond Omolo PS, amempatia pesa. Hii watu ya Raila ile ya zamani, wale wako na msimamo ya kupigania Wakenya, amewasimamishia candidates. Na ameambia Omolo, tafuta goons ya kusaidia kutoa hii watu. Na hii watu ya ODM niliwaambia, ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu Namwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu Namwamba. Siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu, pia anaogopa kugonga. Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Riggy G atusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye. Akaniambia, wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Na mimi hata kama sikuwa nataka huyu baba, on second thought, nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali Raila angechaguliwa. Hangetusumbua. Eh? Hangetusumbua vile huyu Kasongo ametusumbua, si ndio? Kwa sababu Raila pia kimiaka hangekuwa na ile nguvu ya kutusumbua. Si ndio? Huyu Junet siku Raila amekufa, yeye na Wanga na Oburu hakwenda kuchukua mwili, walibaki hapa wakauza ODM. Na nikuulize kwa mila ya desturi ya Waafrika na Wajaluo hasa, huwezi rithi mtu kabla hajazikwa. ODM ilibadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa nchini. Na tumeanza kuuliza swali. Na mimi lazima sasa niongee kwa sababu nimesikia Orengo ameongea. Si ndio? Huyu Raila Orengo amesema na tumesikia. Daktari wake anaitwa Olunya, professor. Alikuwa amesema asisafiri. Apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto Go against the advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India. Si ndio? Huyu Raila amekufa India. Hakukufia kwa hospitali, amekufia in an institution. Sheria ya kifo, ukifa nje ya hospitali lazima kuwe na postmortem ijulikane umeuawa na nini. Huyu Raila hakufanyiwa postmortem. Amesemekana azikwe haraka within 72 hours. Vile sisi tunaelewa mila na desturi za Wajaluo, hiyo maneno haiwezekani. Ukiona pia Ogolla alikufa na ajali 72 hours. Raila 72 hours. Mwenye kutangaza ati 72 hours ni Kasongo. Wewe Kasongo, will ya Raila ulijua namna gani? You are not part of the family. Si ndio? Si ndio? Mimi nikipima kama Riggy G, I have tried to keep off this matter kwa sababu alikuwa ananiingilia. Lakini watu ya Raila wananiambia, "Riggy G, tusaidie." Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno. Na mimi naambia watu ya Nyanza, mnaambiwa ati mimi sitaki nyinyi, mtakuja kushukuru mimi. Mimi naibia nyinyi siri. Hii Kasongo mimi namjua. Nyinyi hamjui mtu. Nimeona mnalialia hapo. Lakini Junet na Wanga wanalia balance. Si ati wanalia ati ODM inakwisha. Na wacha niambie watu ya ODM. Vile huyu Kasongo amepangia nyinyi, mkipata viti 20 peke yake mtaniuliza. Hapa Nairobi makazi ni wameshikana. Nyinyi mko na Kasongo, hana kura Nairobi. You have nothing. Hamtapata kiti hata moja hapa Nairobi. MCA hamtapata hata moja. Pwani Kasongo amechukua watu yenu. Western amechukua watu wenu. Hapo Nyanza amesimamishia nyinyi watu. Hii ODM, a strong party. The late Raila Odinga, the Kenyan hero who made a strong political party, is standing in his grave akiona vile chama alijenga 20 years, within 3 months Kasongo amemaliza.
But let me give credit where it is due. There is one promise Mr. William Ruto made to the people of Kenya, and he has delivered 100%. Congratulations, Mr. President. Mr. Ruto, you promised to permanently retire the late Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, in Bondo and finish ODM. You have succeeded in both. Odinga is permanently retired in Bondo and ODM is no more. There are many prominent deaths that have occurred in Kenya and they have not been resolved. Kenyans want to know what happened to Raila Odinga. Why were the medical doctors of the late Prime Minister denied access to him at the last hours? Why did he have doctors from Nairobi West Hospital, a hospital closely associated with William Ruto, than his own doctors? Why were the instructions of Raila's doctor ignored that Raila shouldn't travel? Raila Odinga was a respecter of Luo traditions and custom. How could a person known respecter of Luo traditions and customs indicate that he should be buried in 72 hours against all known Luo traditions and customs? Was William Ruto anywhere an executor of Raila Odinga's will? Why was there no postmortem done on the body of Raila Odinga? Why was he forced to go to India through a private jet? Why did the president force Raila Odinga to go to India? Why was his party ODM taken over before his body arrived in the country, despite the known African customs that you don't inherit a man or a woman for that matter before they are buried? Who are these doctors who accompanied Raila Odinga against the wishes of his personal doctor, Professor David Oluoch Olunya? These are hard questions that Kenyans want. We must not forget about our gallant General Francis Ogolla, the decorated top gun who had a stellar 40-year career in the military and perished in 2024 in an air crash. Unfortunately, to date, Mr. William Ruto, the Commander-in-Chief, has failed to release the aircraft accident investigation report to the country. Kenyans are demanding for answers. General Ogolla was not an ordinary citizen. He died in active duty and service to the nation. Mr. William Ruto, what do you know about General Francis Ogolla's death? Are you willing to tell the country why you allowed General Francis Ogolla to fly in a Bell Hughes helicopter with a questionable mechanical status? The DPP must use his powers and establish an inquest on these unresolved murders over the last 4 years. The people of Kenya have told me to demand on their behalf a public inquest on the death of Raila Odinga.